Oya oya, mambo vipi? Mambo vipi? Kama hujasubscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5. This is Arusha Online Radio, na ukumbuke leo nakuletea kwa nini vijana wa Arusha ni wapambanaji. Vijana wa Arusha ni wapambanaji sababu ukiangalia kwenye watu wanaoongoza sana kwenye mambo ya media, kuna Arusha Online Radio ambayo ni ya kwangu, kuna Millard Ayo, kuna Jinako, kuna Godlisten Meshak, kuna Gadi TV, kuna kina kwa sanii kuna Jinako, kuna kina Dogo Janja, kina Fecture, kina H-Fire, hao wote wanatokea Arusha. Na wewe kama ni kijana uko pale Arusha na umekaa tu umejinyamazia, huna unachokifanya, kumbuka natafuta presenter na watu wa kamera na mic, kushikilia shikilia mic nini, sawa, watu wanafanya ma interview. Wewe kaa chonjo, jifunze kuwa na confidence, ongea na watu, jitafutie mic, jifunze jinsi ya kupiga watu ma interview. Si mpaka uende shuleni ndio uweze. Arusha tunajifunza kuwa wagumu kuanzia ukiwa mdogo. Kwa hiyo wewe kama unaweza kufanya hivyo, fanya hivyo, kwa sababu nikija nikikupatia kazi utakuwa na confidence tayari. Utakuwa na confidence tayari kwamba wewe unaweza. Angalia Mr Beneficial ameanzia pale Chuga, sasa hivi ako zake Marekani. Anakuambia kama ulikuwa unipendagi basi hata pesa zitanipenda, si ndio? Kwa sababu usipokuwa na pesa hakuna mtu atakayekupenda, lakini ukiwa na pesa unakuwa na mandugu wengi. Na ukumbuke ukikosa pesa huo ni utumwa au huo ni kuwa kwamba unadharaulika. Kwa hiyo kikubwa tujifunze vijana wa Arusha jinsi ya kutafuta pesa, na mimi nilivyokuambia hivyo, vijana wa Arusha tunajulikana kwa ajili ya mambo ya kutafuta pesa. Kwa hiyo basi tupambane, tupambane mpaka mwisho ili tuweze kutafuta pesa. Na kama uko pale Arusha, mimi nakusihi sana jifunze mambo ambayo yanaweza kusaidia kama kuwa na driving license, kuwa na mambo ya upishi, kachukue kozi ndogo ndogo zile ili ziweze kusaidia. Mwisho wa siku jifunze Kizungu kama ulishia darasa la 7, jifunze Kizungu, ongea na watu, nenda kwenye mahali ambako watu wanaongea Kizungu sana, ili basi ukifika mahali usiwe kwamba wewe ni mbombombo, hata kama ulishia la 7 lakini bado uko sawa, sababu vijana wa Arusha mmeshajifunza na tulishajifunza kwamba ukizaliwa Chuga hakuna mahali ambako utoboi. Kumbuka ilikuwa ni Arusha Online Radio, na kama uko subscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe. Hii ilikuwa ni tangazo tu kwa ajili ya wale watu wanaotafuta kazi, na jueni kwamba kazi itakuja na nitaweza kuwasaidia kama inawezekana kujisaidia. Kwanza kikubwa ni ujisaidie ili niweze kusaidia, si ndio? Kwa hiyo jifunze, then mambo yatakwenda, si ndio? This was Arusha Online Radio, na kama uko subscribe tena again nakwambia usubscribe, kwa sababu ukiwa ndiye presenter utakuwa unajiangalia mwenyewe hapa, na Mwenyezi Mungu akubariki, si ndio? Chao chao na uwe na siku njema.